Lofty, tunavyozungumza kwa sasa, Waziri George Magoha ameshaingia hapa katika jumba hili. Kwa sasa gari lake labda halijaweza kuzimwa, manake ndio amewasili hapa kutoka katika ikulu ya Nairobi ambapo alipewa rais wa taifa hili taarifa kamili kuhusiana na mtihani huu wa KCPE wa mwaka 2021, kumradhi. Huu ni mwaka ambao umesema kama siku zingine zote hautakuwa ni sambamba na miaka ya hapo awali, manake hii ni mtihani ya kwanza kufanywa mwaka huu. Kutakuwa na nyingine ya mwaka 2022 itakayofanyiwa mwezi wa Disemba mwaka huu. Mengi yametokea, wanafunzi zaidi ya milioni 1.2 wamefanya mtihani huu katika vituo vya kufanyia mitihani 26,000 na kote nchini. Lofty, ni siku nzito kwa wanafunzi zaidi ya milioni 1 kama tulivyosema kote nchini ambao wanatarajia matokeo yao. Umesema kwa kikamilifu kwamba umechukua muda mchache zaidi kwa mitihani hii na matokeo yake kutolewa rasmi. Hii ni manake serikali imesema kwamba imetumia mbinu za kidijitali kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya kusahihisha karatasi hizo za mitihani inafanyika na ni walimu tu ambao wanaweza kusahihisha karatasi za insha na vile vile composition ya lugha ya Kiingereza. Ni shughuli ambayo wengi wanasema huenda ilikuwa na ati ati kidogo, lakini wanasema haijakabiliwa na visa vya uwizi ama wengi kutaka kufanya mambo ambayo sio ya haki katika mtihani huu, ambapo ni walimu watatu tu ambao walikamatwa na wamefikishwa mahakamani kuhusiana na swala la jaribio la kuiba mitihani, jambo ambalo Waziri George Magoha amesisitizia kwa muda kila mara anapotokea mbele ya hadhara, anasema kwamba mitihani iko sawa, iko haki na kwamba kila mwanafunzi ataweza kupata matokeo yake kulingana na jinsi alivyofanya mitihani hiyo. Na anasema kwamba katika miaka miwili iliyopita janga la corona limeweza kuathiri kwa kiwango kikubwa jinsi mitihani inafanyika, hali ya akili ya wanafunzi wengine kuhama, suala la usalama katika eneo la bonde la Ufa, katika kaunti ya Lamu. Hayo ni masuala ambayo walimu wanasema walizingatia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi popote alipo humo nchini anapata taarifa muhimu kabisa kuhusiana na usawa wa kila mmoja kuweza kuelekea katika kiwango cha pili ambayo ni shule za sekondari. Kumbuka vile vile pia kutakuwa na mtihani wa KCSE ambao unaendelea kwa sasa, unakamilika baadaye wiki hii Lofty, na vile vile wanatarajia kwamba kabla ya muhula wa kwanza wa mwaka 2022 kuanza, basi matokeo hayo ya mtihani wa KCSE yataweza kuwa yametangazwa. Waziri anasema kwamba kuna mipango zaidi ambayo inaendelea katika wizara hiyo na sio tu swala la KCSE wala KCPE, manake kuna ule mfumo wa CBC ambao unaendelea ambapo pia darasa la kwanza yani grade ya 6 itaweza kukalia mitihani yake baadaye mwisho wa mwaka huu. Lofty, kwa sasa hayo tu ndiyo machache ambayo ningeweza kukupatia angalau tu kwa kionjo, kama vile unaweza kutia chumvi kwenye mchuzi. Mengi ni zaidi, manake Waziri Magoha kwa sasa anatarajiwa kufanya kikao na wakuu hapa katika jumba la mitihani, kikao ambacho hatujafahamishwa kama wanahabari utafanyika kwa muda gani. Baada ya hapo ndipo ataweza kushuka kandamnazi na kuweza kuweka paruanja kinaga ubaga wanafunzi walifanya vipi katika mtihani huo wa mwaka 2021. Lofty.
Na asante Leila, chumvi sawa, lakini labda Royco kidogo tu kutujuza manake tunajua utakuwa baada labda ya mkumbo huu tunaingia katika mkumbo wa CBC wa 26333. Sijui huo mpito tunatarajia labda uelezwe vilivyo na Waziri Magoha katika tangazo lake leo, ama wanafunzi walio na shauku pamoja na wazazi watarajie tangazo lipi kuhusiana na hilo?
Bila shaka Lofty, alivyosema na amewahi kusema hapo awali ni kwamba amesisitizia kwamba mwishoni mwa mwaka huu kutakuwa na darasa mbili ambazo zinatarajia kuingia katika viwango vya shule ya upili. Kutakuwa na gredi ya 7 ambayo ndio itakuwa ni darasa la kwanza la shule ya upili, na hiyo itaweza kuingia Katika shule Januari mwaka 2023, na vilevile darasa la KCPE mwaka 2022 itaweza kufanya mtihani wake mwisho wa mwaka huu, na vilevile ifikapo Januari kidato cha kwanza kitaweza pia kujiunga na shule ya upili katika mfumo ule wa 844.
Naam.
Waziri Magoha amesema kwamba ameweza kuzuru shule nyingi kote nchini kuhakikisha kwamba swala hilo la wanafunzi kuondoka shule ya msingi na kuingia katika shule ya upili inaweza kufanyika. Amesema kwamba zaidi ya darasa 20,000 zinatarajiwa kujengwa katika shule hizi za upili. Watatarajiwa kuona kwamba labda kama hakutakuwa na nafasi ya wengi kuwa katika wanafunzi wa shule za bweni, kuna wengine ambao wanaweza kuwa ni wanafunzi wa kuja kila siku na kurejea shuleni. Manake CBC wanasema sio kama 844 ambayo iliwahitaji wengi sana kuwa na madarasani kila wakati kwenye vitabu, maana ina shughuli aina tofauti, na hii gredi ya 7 hadi gredi ya 9 zote zitaweza kuwekwa katika ikifikapo Januari 2023 na ikiendelea mbele.
Naam. Naam.
Lofty.
Naam.